Mimi nakutaka tu.
Sometimes inatoka kasta, sometimes utahisi na kichaa. Familia ilinikataa, japo na kipaji na bado nilala njaa. Sometimes inapoa kama tozi, sometimes selewi na pozi. Nikikuta na kula kiyoyozi, maisha yana siri, njoo nikupe kozi.
Nani? Da sister.
Hebu acha kuzingua babu, nige chenji zangu umejikataa.
Wa da sister, unajua nini? Ya mazingira nipata changamoto mwanangu. Apita tu pale mtaa kati yani, kakutana na masela. Oh, akinda ponda, akinda ponda sana mwanangu, akaenda chini. Kabeba mzigo akatembea nao.
Wewe babu unaniambia nini? Wewe unajua tabu niliyopata kwenye mzigo wangu?
Da sister, naelewa mimi, tunaelewa kazi zetu za kisela zilivyo hizi. Oh, mimi zuia sana mwanangu. Si unajua dakika mwisho washikaji walikuwa wengi wakanizidi.
Nisikize nikwambie. Usiniletee dharau. Usiniletee dharau katika mali yangu. Nitakufanya kitumbua sasa hivi.
Naelewa da sister. Nyinyi tunajua kazi zetu jinsi zilivyo hizi. Mimi nitaforce mzigo wako nakuletea kwa sababu washikaji wetu kama si
Nisikilize wewe, mimi nataka mzigo wangu, sitaki peleche peleche hapa. Umenielewa vizuri? Afu mimi sipaki shadow mshikaji wangu.
Nakuelewa da sister. Nakuelewa da sister.
Nataka mzigo wangu, sitaki maelezo.
Mimi na force mzigo wako nakuletea da sister. Mimi na force nakuletea. Yaani mpaka kuna unafanyia inabidi ushukuru Mungu yani da sister.
Sasa nisikilize vizuri baba.
Da sister.
Mimi si mtaalamu.
Naelewa da.
Umenielewa?
Naelewa da sister. Mimi naelewa. Sasa da sister, pigo gani nazoleta? Kwani tunagombana, tunaelekezana tu, ngombe mzigo wako sinakupa. Wewe ingia kati, mimi nakuletea mzigo wako.
Dakika 0.
Sometimes selewi na pozi, nikikuta na kula kiyoyozi, maisha yana siri, njoo nikupe kozi.
Ah, kaka vipi?
Shwari inakuaje?
Ah, fresh. Fresh kabisa.
Vipi tena mwanangu, mbona jua kali?
Ah, bana nimetoka huko mguu wote huu. Mambo yamekuwa ya moto.
Kivipi?
Nataka unisaidie kitu kimoja kwa sababu ile pikipiki tuliochukua ni ya mdogo wangu. Nataka nipambanie, nataka tuchezeshe kwamba nilete pikipiki nyingine bado ile nini? Niipate.
Ah, sasa narudi vipi?
Nilikuwa nimewaza kitu kimoja hivi. Kama inawezekana mimi ni force tupate pikipiki nyingine.
Jamaa lakini si unawajua wale washomu tunafanya nao kazi?
Naelewa brother. Lakini naamini kwamba nitaweza nikalifanya hili jambo kwamba nikaipata pikipiki nyingine.
Da, mdogo wako naye mwambie sio anaendesha pikipiki sehemu mbaya, si unaona? Fresh, mimi nitaongea nao. Lakini brother sio tunafuata fuata nyumbani, si unajua tena mazingira yale.
Naelewa.
Ah, good fresh.
Swahilini, uswahilini, Swahilini kwetu noma uswahilini. Ah, Swahilini, uswahilini, Swahilini kwetu noma uswahilini.
Ah, mama, kama nilivyokuambia, maendeleo ni mazuri, hususa yule dada mtu yule anajua mpaka anajua tena.
Unajua mpaka anajua tena.
Anakaribia kunipita mpaka mwalimu wake.
Yaani mwanafunzi anampita mwalimu.
Of course.
Aisee, nimefurahi kusikia hivyo. Jamaa anaonekana ana bidii sana.
Basi ndo yes, of course, lakini yule mdogo mtu yule. Yule kidogo anazingua lakini anaelekea.
Utoto mwingi, lakini ukimzingatia naye atakaa sawa tu.
Basi haina shida mamangu, kwa kuwa mimi umeniamini kunipa watoto wako, mimi na imani nitawafundisha mpaka watajua.
Nashukuru sana kwa kweli.
Basi haina shida mama, mimi naelekea kwa mama Juni hapo.
Nashukuru sana.
Nipenda kidogo nikusalimie.
Asante sana. Karibu tena.
Ah, haina shida.
Ubarikiwe sana mwalimu.
Chawe na nyoya na kashata uswahilini, usishangae fanya kimkimbiza paka uswahilini, vituko mwizi anakimbiza kibaka uswahilini, ama visa mke anatoa taraka uswahilini.
Wacha upepo. Cha upepo.
Uswahilini kwetu bara,
Cha upepo mimi nimeibiwa, yeye amekaa tu humu ndani. Cha upepo. Cha upepo, njoo, njoo, njoo. Cha upepo mimi nimeibiwa.
Oh, vipi mbona kama hivyo? Umejua na nani?
Mdada mnene mnene hivi amevaa micheni kibao mshingoni na kichwani mwamesukasuka, tena simuelewi mimi.
Amekubia simu tu amekubia nini kingine?
Ameniibia simu jamani, cha upepo ameniibia simu mimi.
Sikilizie.
Simu yangu jamani, nitapataje simu yangu mimi?
Pale kama zoea uongo, kama zoea tuondoke.
Uswahilini kwetu bara, uswahilini mwenye nyumba na pakukaa. Uswahilini kwetu kizaza, hata mtoto wa miezi 6 na nomesha za uswahilunda. Uswahilini, Uswahilini.
Mama! Mama!
Wewe vipi?
Mama Kabila.
Tatizo nini?
Mama Kabila.
Nilishakwambia mtaa ushaharibika kuingia ndani. Ah.
Double sound music, music. We.
Vipi ndugu yangu?
Baridi tunajua.
Safi. Za kupotea.
Ah. Unajua harakati za kutafuta hela nini? Ah, naona mpo mtaani nini yani bado mnasangalai hadi. Mnakomaa na mtaa wenu au vipi? Ah, kitambo.
Kitambo sana.
Kumebadilika naona mazingira nini, mijengo nini inaongezeka mtaani.
Ila ndugu yangu, safari hii umejua kukaa.
Kwa nini?
Wewe mtu mbadi.
Nakubali. Leo kwa nini nilipata cheo? Unajua cheo?
Wewe.
Ah.
Vipi sisteri hapo?
Poa vipi?
Kama
Kwa dogo vipi?
kaa vipi dada?
Chezesha basi hapo.
Da sisteri. Na shida na buku, naomba nisaidie hapo.
Ndugu zangu mimi kiana.
Pesa na minoti nini hapo naomba la ndogo mshikaji wangu, mbona kinyonge babu?
Da, hamna hapo wenyewe. Hapo dada yani hapo si.
Hapa fresh.
Bagawiza nini?
Baridi tutakutana maskani au vipi?
Yetu.
Oh. Eh.
Kwa hiyo ndugu yangu kwani mnadaiana nini?
Sasa bado hujui mdogo wangu anakula moshi.
Yaani najua ndio kama mdogo wangu anakula moshi, lakini sasa unajua yule mtoto bado ni mdogo. Unaona eh? Alafu mimi wanavyovuta bangi sijui nini, mimi sipendeze inavyo vitu kama hivyo. Alafu tushakaa tayari familia. Yule mtoto itabidi aache hivyo vitu, sio namuuzia, mimi sitaki umuuzie.
Wewe babu tula basi. Mimi nafanya biashara mshikaji wangu. Mbona nitia pigo hizo babu? Bila kutoka zangu kama vipi?
Hamna bana, basi usikasirike besti yangu. Tusifikie huko.
Ongea na nani? Mimi naingia mtaani hapo. Tunaona baadaye.
Mr. Laider one. Si wamenipa mic, wamenipa beat, si wanajaribu kuupima umziki nikiwa na design wanakopi na kupest na potembea na beat ishakuwa mada keseti na chafua anga ndege aziru hata ntembele mikono na
Hello baby.
Hey, mrembo wangu, mambo?
Poa, uko wapi?
Ah, nipo kuna sehemu naenda kufuatilia vitabu vya shule kwa sababu kuna topic mpya tunatakiwa tuanze kuifanya.
Baby, kuna kitu nataka nikwambie.
Sema mamangu, shida nini? Niambie tu, kuna kitu kibaya au kizuri?
Utapokea?
Mimi na wewe tena, unataka kuja nyumbani au?
Hapana.
Kumbe niambie basi, ni kitu gani unataka?
Hapana, sitaki hela.
Unanihitaji mimi sio?
Baby, mimi na mimba yako.
Mimba?
Ndio.
Mimba?
Mteja unayempigia Nimwambia una kakata simu, nitamwambiaje mama?
Uswahilini, uswahilini, uswahilini kwetu noma uswahilini. Ah, uswahilini, uswahilini, uswahilini kwetu noma uswahilini. Chawe na nywele na kashata uswahilini.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
Usishangae panya kimkimbiza paka uswahilini. Vituko mwizi anakimbiza kibaka uswahilini. Ama visa mke anatoa taraka uswahilini. Uswahilini kwetu bara, uswahilini mwenye nyumba na pakukaa.
The number you're calling is currently not.
Uswahilini kwetu kizaza, hata mtoto wa miezi 6 na nomesha za uswahiruda. Uswahilini, uswahilini.
Bwana sister. Sikiliza, sikiliza. Poa eh. Yaani nikukuta. Sawa, sio nitadharau.
Sasa mimi nakuja kama mtu kama vile vipi sasa unachukua tambo lake unamkanda ndio nini sasa kama hivi?
Babu mchumba kwako wewe babu, usinipangie masharti kufanya kazi zangu.
Na sister msha kuingia kwenye zako hata siku moja. Wewe siku fanya mambo yako mimi nakuangalia fresh, msha bila kwenye zako hata siku moja. Sasa fanya mambo yako mimi nafanya mambo yangu, ona niingilia sasa.
Kwa hiyo unanipangia mtu wa kumsaula au vipi? Unanipangia mtu wa kumsaula babu?
Hamna huko ni uje kama shemeji yako, wifi yako yule.
Shemeji wa kwako wewe babu, wewe unasemaje kwani? Wewe unasemaje?
Hamna da sister, sister, da sister, sikia basi, mimi nakuelekeza, mimi nakuelekeza da sister.
Nakuuliza wewe unasemaje? Unasemaje?
Wewe unaelewa fika mimi demu nakumzingatia kama ndio yako kama hivyo nini sasa unachofanya?
Sasa mimi sina, sasa unasemaje?
Da sister, da sister una vipi wakati da sister, sikia basi.
Unasemaje bora wewe? Oya.
Da sister, sikia mimi nakuelekeza.
Wewe unasemaje bora?
Da sister, sikia basi. Poa, mimi tambo tu tambo je.
Wewe unamuelekeza nani babu?
Poa, tambo je.
Wewe unanielekeza mimi wewe?
Da sister. Nisikilize basi. Mmoja sina nakuelekeza da sister. Eh? Tambo ile pale ule mchumba mimi nataka ile tambo tu mwanangu. Unajua? Mimi nipelekee tambo lake. Poa, tambo yaani nimeforce kichizi kupata ile tambo.
Ndio nini mdogo wangu?
Oa, bi mkubwa, ongea naye unajua na tambo la demu wangu dakika itadharau.
Wewe si umetoka jela juzi tu wewe. Unafanya kitu gani tena sasa hivi?
Michongo gani sasa unapenda kupenda kufuatilia fuatiliana babu?
Oa, sio michongo mimi nataka.
Vipi babu?
Oa, tambo la demu wangu.
Kwa twende nyumbani, twende nyumbani makwenda wewe.
Oa, wewe tambo
Nyumbani jamani.
Oya sister.
utalitoa kwa hiyo utalitoa tu. Wewe kuna mbabe bali tutakutana. Wewe sinoma. Oa, wewe hiyo tambo utalitoa tu.
Achana naye.
Wewe usiende mangu kirahisi kama hivi. Mimi ndo nakuelekeza sasa. Subiri uone.
Sister. Afu usipende kunifuatilia katika mingo zangu. Umeniharibia kishenzi nisielewe. Niwe nuksi nini babu wewe?
Kwenda mama kuishi maisha kama hayo, si ndio hivyo? Ndio raha maisha haya kuumiza wewe.
Wewe unataka mimi niishi maisha gani? Wewe unataka mimi niishi maisha gani babu?
Sasa endelea na maisha yako. Endelea na maisha yako na chagua wewe, unachagua wewe mwenyewe.
Ikatae bwana kwa kitumbua nini kwenda kwa kichakani.
Wewe una shida gani? Leo utanieleza. Utaniambia unaumwa nini? Siwezi kukubali kabisa. Kila siku nakuuliza unaumwa nini, ndio kuniambia. Leo utaniambia twende ndani.
Swahilini uswahilini, Swahilini kwetu noma uswahilini. Ah, Swahilini uswahilini, Swahilini kwetu noma uswahilini. Ah, chawe na nyoya na kashata uswahilini, usishangae fanya kimkimbiza paka.
Sema una nguvu blaza. Wala umewakanda neno melodi mzima hujaumia kama blaza bonge.
Bwana kinega sana mdogo wangu. Yaani kama mwisho mimi nafika pale afu nakuja unanikimbia. Oa. Wao walikuwa wanne afu niko peke yangu. Oa, mdogo wangu. Oa hapa ninagaza bukinyama.
Tulia wewe. Mimi nilikwambia wale madogo nyoko wale. Wewe ukajikuta donieni. Unaona kichokuta sasa? Mimi nilichora dakika ya mwisho imekula ngumi pale sielewi mimi nika. Sema hujaumia kama bonge hivyoumia wewe.
Wewe unaongea nini wewe? Mimi nimefika pale nimepeleka kwanza, nimepeleka pili, nimepeleka tatu. Wadogo skantight. Wadogo alinipiga kitasa hicho kwanza nikakaa chini mwanangu. Baada ya kunipiga kitasa atokea mwenzake akanivamia juu. Oa mwanangu, wale madogo mimi natafuta kinyama. Afu wewe mbambalele hata treni inapita mdogo wangu.
Sikia sasa. Hapa blaza sio? Jue nyonge, unaelewa zile jinsi gani?
Oa oa oa.
Inakuwaje?
Wa ubabe blaza.
Oa baridi tu brother.
Naona mmetulia.
Eh.
Shakula.
Hiyo blaza.
Tayari.
Mimi niko ndani.
Baridi.
Nyama poa.
Oa sikiliza. Brother Kabila sijue, tunamjua akijua huyo.
Namuelewa. Sasa sikia. Wewe tufanye kama hamna kitu kilichotokea.
Sasa nimekaa ndo nimetokea wapi mwanangu?
Vunga. Wewe vunga hivi.
Nimekaa ndo nimetokea wapi mwanangu?
Tulia basi.
Watu wanne kwa mtu mmoja wanaweza.
Usije kwenda mmoja.
Oya wewe, hii nini sasa?
Elewa zile jinsi gani?
Eh? Hii nini sasa hii?
Ah, hizo blaza hizo nguo hizo.
Ngoja wewe. Yaani hii nini sasa? Usi uchafu mnaweka ndani huko tuna haja na uchafu sasa. Hii nini sasa?
Hamna blaza.
Hiyo mimi ongana kwenye bodaboda blaza.
Hiyo bodaboda hiyo. Hizi kwa bodaboda, hizi bodaboda gani? Hizi bodaboda gani hizi?
Asikia oya blaza, oya blaza, mimi naongea ukweli.
Hizi nini sasa? Hizi nini sasa hizi?
Oya mimi naongea ukweli blaza, sema nini? Oya sisi tulikuwa kwenye mambo yetu huko kama unavyojua wewe mwenyewe. Blaza mimi nimwambia tukakutana na wale madogo. Yule mmoja si tulimpiga yule. Akajikuta ile jinsi gani, mimi nikakimbia nikamwacha huko.
Kwa hiyo kumbe mna yenu ya moyoni kuniambia hamtaki, si ndio?
Blaza Kabila sikiliza sasa mwanangu. Mimi niko natoka kwenye kichochoro nimefika.
Ujue nyinyi mnanichoa ni watoto ujue, afu mnanizalilisha ujue. Hapo mtaani kote najulikana kwamba mimi mtu sumu, ushaelewa? Alafu nyinyi ujue mnakuja kunichoa, nitakuja kumpigia mtu ipo siku. Kaa chini hapo. Nipange vizuri, yaani unipangilie vizuri nikuelewe.
Nakwambiaje mimi nimetoka hapa na dogo janja huyo. Tumepita mtaa kati, mtaa pili, mtaa nne. So akatokea madogo wale, wakaanza kutukimbiza. Tukakimbia.
Nikafika mbele mimi nikasimama, nikamwambia mdogo wangu tu lazima ngoma. Nadhani mimi brother unanijua sichekeshagi. Nafika pale, huwa nikapeleka kwanza, ya pili, ya tatu. Dogo akanipiga kitasa hicho. Dogo skinega akakimbia huyo. Sasa rafiki yangu anachua watu wanne kwa mtu mmoja brother.
Oa nyie tulieni. Wale watoto mnazidi kuwapa pointi kila siku. Alafu isitoshe, yaani kwamba wale watoto kila siku nyie wanawaabudu. Mnajua mnachafulia sana huko mtaani. Eh?
Hamna blaza.
Hata sikia mwisho wa siku mama abidi yaishe. Wapanga, Walungu, hata 24 30. Njoeni.
Swahilini, uswahilini, Swahilini kwetu noma uswahilini.
Mpenzi wangu, nisikilize kwa makini sana. Sawa?
Ndio.
Yaani kwenye maisha yangu hakuna kitu sikipendi kama dharau. Wanao mwatumwa waje kunitusi ina maana gani? Kwa hiyo umewatuma wale? Nimewakosea nini mimi wale? Eh? Kosa langu liko wapi? Sasa sipendi. Kama unawatuma waambie sipendi dharau kabisa, sipendi.
Kwani kuna nini tena? Mbona sielewi?
Uelewi? Kwa hiyo hapa naongea pumba, si ndio? Wanao unawatuma kabisa alafu unasema uelewi, si ndio? Sikiliza Amina. Kama umenichoka ula tuachane kiamani kabisa, lakini mimi sipendi dharau kwenye maisha yangu, sipendi. Yaani kwenye maisha yangu nataka unikere, unionyeshe dharau.
Swahilini, uswahilini, Swahilini kwetu noma uswahilini. Ah, Swahilini, uswahilini, Swahilini kwetu noma uswahilini. Chawe na nywele na kashata uswahilini, usishangae panya kimkimbiza paka uswahilini, vituko mwizi anakimbiza kibaka uswahilini, ama visa mke anatoa taraka uswahilini. Uswahilini kwetu bara, uswahilini mwenye nyumba na pakukaa. Uswahilini kwetu kizaza, hata mtoto miezi 6 na ndo ameshaza uswahilunda. Swahilini, Swahilini, Swahilini,